Hey, what's up guys? So watu wengi wamekuwa wakipata wakati mgumu jinsi gani ya kufanya color grading. Lakini kuna tips chache ambazo nafikiri nikikwambia zinaweza zikakusaidia kujua kwamba ni vipi uweze kufanya color grading na uanzie wapi ili uweze kuelewa color grading. Kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho watu wengi huwa wakifahamu ni aina za rangi ambazo zinagawanyika kwenye sehemu nyingi tofauti, lakini za msingi sana kuna kitu kinaitwa primary colors and then kuna secondary colors and then huko mbele huko kuna complementary colors and kuna tertiary colors. Hizi ni rangi za aina tofauti tofauti ambazo unaweza kuzifahamu endapo ukiingia hata Google ukaangalia kitu kinaitwa color wheel, utaonyesha hiyo color wheel na utaonyesha hizo rangi zote ambazo nimezitaja. Hizi za msingi kabisa ambazo ni yellow, red na blue ndo zinazalisha rangi nyingine nilizozitaja kama secondary na kwenda kwenye complementary. Anyway, lakini hiyo yote nimeisema kwa sababu ni rangi ambazo zinakuwa zina maana kubwa sana pale unapokuwa unataka kufanya color grading, kwa sababu zinakusaidia kujua ni rangi zipi zinaendana na rangi nyingine na rangi zipi haziendani na rangi nyingine. Kwa hiyo ukiwa unaziangalia pale ni rahisi kutambua ni rangi zipi ukiwa unafanya color uzitumie ili ziendane na rangi fulani. Kwa hiyo kupitia hiyo color wheel unaweza ukaweza kujifunza kuhusiana na hilo jambo. Tip nyingine kuhusiana na color grading ni kwamba unapofanya color grading mara nyingi sana inabidi uangalie aina ya composition ambayo umeiandaa. So mara nyingi usifanye tu color kwa sababu kuna color, au usi drop any LUT kwenye composition yako kwa sababu tu hiyo LUT ni nzuri. Hapana, kila LUT inatakiwa au kila rangi au grade unaoifanya inabidi itengeneze certain type of mood kwenye composition ambayo unakuwa umeitengeneza. So otherwise itakuwa tu it's just grading ambayo haina maana. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa unatengeneza kama composition zako umemaliza, ukumbuke kwamba ni aina gani, yani uwe tayari una in mind kwamba ni aina gani ya rangi unataka ukai apply ili composition yako ikapate kuwa nzuri kwenye upande wa color grading. Lakini kitu kingine cha msingi sana ni kwamba before hivyo vitu vyote, hakikisha kwamba footage yako kama ni video umeshoot flat, na kama ni picha basi piga raw files, kwa sababu raw files zinakuruhusu unapata file ambayo ina data nyingi ambayo ni rahisi kwenda kuifanyia grading na color correction na vitu kama hivyo. The same thing applies to ukishoot flat kwenye kamera yako. So ukishoot flat kwenye kamera yako inakuruhusu pia kwenda kufanya hizo grading kwa urahisi zaidi, tofauti na ukienda na footage ambayo tayari ina rangi kutoka kwenye kamera and then unataka uigrade it, it's going to become worse the results. So hicho ni kitu pia cha ku consider wakati unataka kufanya color grading. So kwenye kamera sana sana, kwa sababu kwenye video tunaangalia sana picture style wakati wa kufanya hizo setup. Kwenye raw I apply of course, lakini kwenye picture style ya video utafanya sharpness utaishusha mwisho kabisa chini, and then kitu kingine ambacho utaadjust ni contrast, utaiweka mwisho kabisa, I think negative huko ngapi sijui, and sharpness is the same thing, and then saturation drop it to negative huko mwisho kabisa. The only thing you shouldn't touch ni color, kwa sababu if you drop the color your video will end up being almost black and white, of which you can't achieve tena ukija ukiweka kwenye program ya kuedit. So yeah, that's basically it.